Siku zote nilikuwa nikimlilia Mungu, nataka niwe mtakatifu.
Amen.
Nahitaji kuwa nani? Mtakatifu. Na jana niseme ni jana au kama sio jana ni juzi, nilikuwa nasikiliza redio, ndo mara ya kwanza first time kusikiliza redio kutoka kwa mtumishi.
Jana.
Jana, kama sio jana nahisi kwenye redio, kama sio jana ni juzi, maana jana ndo mara ya kwanza kufika hapa. Nikasikia jinsi anapoponya, jinsi anapokataa maagano ya milima. Kwa kweli nilisikiliza ile neno, roho ikaniambia inanibidi nije. Nikawa mimi nilikuwa kweli ni muumini mzuri na kiongozi kwenye kanisa.
Usiseme.
Lakini niseme hivi, kwa hiyo leo
Umesikia lakini? Ni muumini mzuri na kiongozi mzuri Kanisani, sio kwenye chama cha siasa.
mzuri kanisani.
Wapi? Kanisani. Lakini katapika vinyonga na watu pale. Ehe.
Kwa hiyo nilipopata ule wito wa kuja hapa, nilikuwa siamini sana wakisema manabii.
Ulikuwa uamini.
Nilikuwa siamini, nikafikiri wanatumia nguvu nyingine.
Ehe.
Nilikuwa nafikiri wanatumia nguvu nyingine kuleta miujiza. Lakini mimi hakuna muujiza mwingine zaidi ya yeye kusema neno la Yesu. Hajatumia muujiza mwingine.
Amen. Piga kelele hapo kwa Bwana. Shangilia hilo. Shangilia na wengine wasikie. Mara yake ya kwanza kufika, mara yake ya kwanza kushuhudia. Na wewe nataka ushuhudie hapo chenye Bwana amefanya. Hey, hey! Piga kelele kwa Jehova, watu wajue yuko Yesu. Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme jamani, tusiwatukane manabii. Tuwaheshimu, ni Mungu amewachagua kwa ajili ya kutuhudumia sisi. Na kwenye neno lake alisema hawezi kuonekana unabii kama wapo wagonjwa. Mgonjwa wangu mimi mojawapo.
Unaona alikuwa ameshika neno. Nimesema hivi, Mungu hawezi kuonekana kumponya kipofu wakati kipofu hayupo. Lazima kipofu awepo, baadaye Bwana afanye. Wewe piga kelele kwa Jehova. Wewe mtu mmoja aseme
Kwa kweli hii ni historia yangu kubwa, na hii mume wangu ingawa yuko safari, yuko Dodoma.
Ndio.
Lakini mimi kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, mimi ni mfugaji. Nafuga kuku na kuku zaidi ya 800 wa mayai. Nina bata wa kienyeji zaidi ya 200. Ni mfugaji.
Ni mfugaji.
Na bado nataka niwe na target kubwa zaidi.
Amina.
Kwa hiyo mchungaji, kwa sababu ndo mtaji unakimbia kimbia, ili uweke historia ya maisha yangu, nitakuletea majike ya bata matatu na madume mawili, ufuge wewe unanikumbuka kwamba leo nimedhihirisha mbele ya Mungu na mbele ya wa Mungu kwamba manabii wanaweza.
Amina. Ehe. Amen. Piga kelele kwa Bwana.